Kuulize kama mzazi, kuna msanii ambaye ameibuka hivi karibuni, Pipi Jojo, kama umeshamuona, msanii ambaye Chief Goodlove anamsaidia kwenye masuala yake ya muziki. Katika stori zake ameshawahi kusema kwamba yeye baba yake alimkataa. Umeona maisha yalikuwa magumu, ndio hivyo amepata msaada kwa sasa hivi. Kitu ambacho watu wanaongea sana ni baada ya kufanikiwa au kupata hiyo nafasi, Pipi Jojo amejibadilisha jina na kusema kwamba yeye kuanzia sasa ni Pipi Jojo Godlove Mwakibete. Kama mzazi
Jana amesema kwamba kwa sasa baba yake anayemtambua ni Chief Goodlove kwa sababu amekuwa akiwa na mama peke yake.
ni Chief Godlove. Kama mzazi wewe, ili kwako una feel vipi?
Mimi niseme naliona sawa. Mnajua kwa nini? Anambariki yule ambaye amemuinua. Hawezi kukataa kabisa yule baba huko wa huko nyuma asiwe babake mzazi. Ataendelea kuwa babake mzazi, lakini mtu kukuzaa ni moja, kukulea nyingine. Unajua mtu usipomlea unataka afe, ulitaka akue, atakuwaje? Hujamleta chakula, hujampeleka hospitali, hujampa nguo, hujamfanyaje? Ndio maana wanakosea sana. Tena niseme wanaume ni wabane moja kwa moja. Wanakosea sana. Unapozaa na binti si lazima umuoe.
Ambao kwamba wanakimbia majukumu.
Mimi nasema si lazima umuoe. Swala la kuoana ni maelewano makubwa. Lakini kama ulishashiriki naye mpaka kiumbe kikazaliwa, shirikiana naye kulea huyo mtoto. Hata kutenga hata kidogo. Wamama tuna huruma. Kama baba anajiambatanisha, huwezi kumwambia hapana, huyu sio baba yako. Lakini ukapotea kabisa. Hata china Chief Goodlove wapate watoto.
Ambao wameamua kuwasaidia wao
Kwa sababu huyu binti atakuwa mkubwa na kuna wengine atakao wasaidia wenye masonone. Mimi naona sawa tu.
Sawa. Yes, ya bwana, karibu kwenye time nyingine ya story ndani ya kamera ya Karima Story TV. Ni siku nyingine bwana, tupo na mama yetu, Mama Mawigi, tajiri wa Kihaya. Anasema tajiri kapata ubalozi wa nguo za mitumba, inakuwaje?
Yes, yes, yes.
Mashikamoo
Maraba za kwako.
mzima.
Nimepata ubalozi sio wa nguo za mitumba, sema nguo mtumba classic. Yaani nguo za mtumba za grade 1.
Mtumba class
Mimi siwezi kuvaa hiyo mitumba ya kusema sagula sagula. Hapana. Mtumba grade 1. Malizia hivyo, sema tajiri kapata ubalozi wa nguo za mtumba grade.
1. Tajiri kapata ubalozi wa nguo za mtumba grade 1.
Maana ukisema ukisema hivyo ukapata ubalozi wa nguo za mitumba, watu wanaweza kufikiri niko Manzese huko na sagula sagula.
Kumbe tajiri sio vitu vyake.
Sio vitu vyangu hivyo.
Unaweza kaanza maswali yao bwana. Sasa tajiri unavaaje nguo ya mtumba aliyovaa mzungu?
Sasa mzungu ni binadamu kama mimi. Alafu na mzungu mpaka avue, mzungu aliyevaa nguo kama hii. Naye ni tajiri kwa sababu nguo zilizovuliwa, unaona mastaa wanavuaga nguo wanauza, kwani nguo zilizovuliwa na watu maarufu zinanunuliwa na watu wanazivaa.
Unazi.
Kwa hiyo hata huyo mzungu aliyovaa mtumba huu ni mzungu maarufu, mzungu bilionea kama mimi. Mimi mtumba wa mzungu maskini unajionyesha nao. Ndio ile inakuja imefungwa hivi. Yaani ukitaka kuunyosha ule mpaka muitane ukoo wote.
Sasa bwana Mama Wigi, huu ni mwendelezo wa zile deals ambazo umekuwa ukizipata kila siku kwa kazi yako nzuri ambayo unaifanya pia kwenye sanaa ya uchekeshaji.
So ndio.
Unavyoona hivi kwamba kila ukicha watu wanakutazama kwa jicho lingine na wanaona kuna kitu unaweza ukachangia kwenye biashara zao kama hivi. Binafsi unachukuliaje?
Na nafurahi, afu naona ni jambo jema sana kwa sababu kama mnavyojua historia yangu ya sanaa, nimeanza kiwa mtu mzima hivi hivi. Kwa hiyo ilikuwa watu wana sababu zote za kuninyanyapaa, na wengine walikuwa wanaongea mwanzoni, huyu mzee naye anatafuta nini, huyu mtu mzima. Lakini imefika mahali sasa hata wenye saruni wanaona huyu ni mtu mzima lakini anapendeza, na anaweza akatumika kushawishi hata watu wazima wenzie kwamba jamani, vaeni vizuri. Jamani, acheni kujiacha kuwa mmeisha. Unajua akina mama tukishakuwa watu wazima, mimi basi misha kuisha, ananyoa kapanki kake hapo, tena aende hata saruni, anaita wajukuu, anamparua na mkasi, anasema ameisha. Sasa hujaisha kwanza, wakati wa utu uzima ndio wakati wa kupendeza. Kwanza sisi tumeshapunguziwa majukumu. Mimi sina mtu mwingine yoyote ambaye sasa anaenda shule, mjukuu nikimlipia ada nimependa. Nimembless tu, lakini si wajibu wangu.
Yeah. Sawa.
Mimi mtoto wangu wa mwisho ndo meneja wangu.
Ndo meneja.
Kwa hiyo mimi na kila haki ya kupendeza. Umri wa utu uzima ndo wa kupendeza, yani ndo wa kudrip kweli kweli. Majukumu yamepungua, umerelax, mawazo hamna. Hamna ex kutendana, sijui kwamba utapata stress. Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo ndo umri wa kupendeza. Sasa hamna matukio hamna matukio.
Upigwi na mapenzi.
Kwa hiyo ndio maana naona deals zinazidi kuja za matangazo ya nguo, matangazo ya urembo, kwa sababu mimi mrembo eti, si ndio?
Mimi ni mrembo. Maana watu wanatofautisha urembo na uzuri na ujana. Mimi nikijitaka mrembo, kuna urembo, kuna uzuri na kuna ujana.
Watu wanatofautisha na ujana.
Ehe. Kijana anaweza kaa mchafu tu. Kuna lugha wanasema sagala sagala, haeleweki.
Haeleweki. Ndio.
Na mzuri anaweza kaa sio mrembo. Umeelewa? Mzuri sio lazima awe mrembo. Ameumbika ni mzuri tu, akiondoka kama anaenda kama anarudi, hata miondoko hana, haeleweki. Lakini mzuri alivyoumbika. Urembo sasa ndio unapotulia huo, ndio upo kwangu pamoja na utu uzima. Mimi ni mtu mzima lakini mrembo, najua niweke nywele gani, kope nini, kucha, yani navaa, najipangilia nguo gani, rangi gani.
Yaani piskali mtu mzima.
Mule mule umetembea. Kwa hiyo basi ndio maana hicho kitu hicho kinafanya mimi nizidi kupata deals na pia namshukuru Mungu kwamba mimi nikipata deal la matangazo nalitendea haki.
Piskali mtu mzima.
Nafikiri mnatembelea peji yangu mnaona. Mimi naweza nikapata sarakasi, nikapanda juu ya mti, nikadondoka chini, nikatembelea miguu, nikatembelea kichwa, ili mradi tu tangazo la mtu nilinyooshe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na najua kwa milango hii matangazo yatazidi kuja tu.
Yeah, sawa. Mama Wigi, kwenye hiyo hiyo kazi yako, nimeona pia kwenye mitandao yako ya kijamii Instagram kule, mara nyingi unakuwa unafanya kama challenge. Yani kunakotokea trending ya mtu maarufu ikawa gumzo kwenye mitandao, huwa kuna namna unafanya content kwa ajili ya kuiposti na kuzungumzia kile alichokifanya. Nataka nifahamu kwenye watu ambao ushawahi kuwafanyia aina ile ya content, watu maarufu, kuna baadhi ambao unawafahamu kina Nicole, Nifa mfanyabiashara, ni watu ambao ulishawahi kuwafanyia. Kuna ambaye uliwahi kufanya alafu yani haujesha muda simu yake ikaita, ndio wewe mama, wewe unanitafuta nini?
Nashukuru Mungu amekuwa wakinisapoti sana na wanapenda. Mmoja wapo Wolper nilimtania kuhusu ile pochi kubwa, nikaigiza kwamba naibia vyakula na nini, wala hakumind.
Yule pochi akuma hivi.
Tumekutana kwenye ubalozi, mimi na yeye tulikuwa tunatangaza nguo Kariakoo, kafurahia tena tukachapa content zingine. Nikasema amchukia, akasema sisi tunafurahi mama yetu unavyotuongelea. Nifa wote hao, Nifa umeona ameniombea kula sana wakati nimechaguliwa tuzo za Dina Marios.
Kwenye tuzo zile za
Akina nani tumekutana Ikulu, akina Harmonize, akina Rayvanny, wote wamenitia mpunga wale, wanafurahia.
kumbe kwa Harmonize ushaokota.
Ninaokota wale wote wanakuja kabisa. Akina nani huyu? Baba nani? Baba Mal. Nani
Ba
Wakajala yule.
kaya Mario.
Mario. Anafurahi. Yaani mimi nilichogundua ni kwamba wote wanaenjoy ninachokifanya.
Wana enjoy.
Wanaona mama yao pia naenda na wakati.
Nicole ile ilikuwa hatari ile. Nicole alikuta
Yani Nicola alicomment tu lakini hajawahi kunitafuta wala hata mimi sijawahi kumtafuta kwa kweli.
wala hamjawahi kukutana.
Hatujai kukutana, ni kweli.
Lakini kwa Mario, Harmonize, Rayvanny huwa unaokota pia vijembe.
Yani wale tukikutana mimi mambo yanaenda vizuri kabisa. Wanacheka, wewe mama wewe. Yaani mama yetu unatufurahisha. Kwa mimi najua ninachokifanya kwenye jamii sio kibaya.
Ukiachana na Rayvanny, Mario, Harmonize ni moja ya msanii ambaye je, umekuwa mara nyingi unarudia rudia kufanya vitu vinavyomhusu. Ni huwa tu pia ni shabiki yake au kuna namna una mapenzi naye?
Mimi najua ni kazi, ndio maana content ya mtu yote napita nayo. Umeona eh? Napita nayo inayokuja mbele yangu, hata Zuchu umeona naye nimemtania mara nyingi eh. Na anafurahia pia. Naye anafurahia pia. Kwa hiyo mimi na mapenzi na wasanii wote. Na mapenzi na wasanii wote.
Wote.
Vijana wangu wote wanaojituma mimi nawapenda.
Wanaojituma.
Wote wanaojituma nawapenda.
Sawa bwana, kazi yako ya sanaa ni nzuri sana, watu wanakusapoti na mapokezi ni makubwa pia. Kuna muda hapo uliniambia kwamba kuna muda unaruka mpaka sarakasi ili mradi tu upate kitu kizuri na ufanye matangazo ya watu.
Kabisa.
Nimeona pia kwenye moja, nadhani pia kuna promotion ya betting moja ambayo unafanya matangazo. Nimeona kuna namna comment walimwengu, mama inakuwaje na mwanao mnafanya matangazo ya aina hii na nini. Kama familia mmeridhia, kwa sababu ni sehemu ya kazi na ni biashara. Comment na namna watu wanavyokuchukulia vile tofauti. Binafsi huwa kuna namna inakuumiza au huwa unaochukulia?
Sasa sisi tumejitoa mwanga, tumejivalisha bomu kufanya kazi, kutafuta pesa. Umeona eh? Ndio maana sisi comments mwanzoni ukiwa unaingia unajua zinakuumiza.
Kisa hisi tushazoea. Tunaona kawaida tu. Tunaona kawaida tu kwa sababu mtu mwingine unaona ni makasiriko, kijana ajala, followers wake 10, wataacha kusema vibaya, lazima apate makasiriko.
Lakini kumbe mwanzo zilikuumiza sasa.
Mwanzoni unapoanza si unakuwa hujazoea. Unakuwa una mazoea sasa unasema mbona kaniongea vibaya. Nafikiri niliwahi kurekodi hata clip moja ninawaka kabisa. Niliwahi kufanya content moja na mbeba Mboneka na Shafi mgongoni. Mtu akaongea vibaya, kijana akasema huyu mama wa nani huyu anabambiwa na vijana. Na huyu mama ana watoto. Ai, nilikasirika, nilipanda hewani, watu wakasema wewe, meneja yangu akamwambia acha hizo, tulia. Waache waongee wao. Wewe cha msingi ukiamka tupia kitu kingine. Yaani waame huku waongee hili.
Wahaya nao vipi? Maana tunasema sasa mhaya gani huyu anachekesha watu wacheke wapate hela.
Walini brace mwanzoni walisema yo ebi wagia mjini kuwazilika. Yaani unaenda kuchekesha watu, umekosa kazi ya kufanya. Lakini saizi hata wenyewe wameona ni kazi. Tena wale ndio wananisapoti sana. Mimi natumiwa hata content za waya kutoka nje. Oh, na huyu muongelee kafanya hivi, tajiri fulani kafanya hivi muongelee. Kwa hiyo mimi nasema kiukweli nimepokelewa.
Sawa bwana, mimi kwa upande wangu nimalizie kabla sijamia kwa mwenzangu huko. Wale sasa ambao leo wameona taarifa nzuri kuhusu Mtumba Classic. Yeah, pengine una lolote la kuambia, lakini Mama Mawigi kama msanii wao na ambaye tunajua wasanii pia mna ile wanasema kurudisha kwa jamii. Pengine kuna namna utafanya kitu kwa ajili ya kumbless yule ambaye ataweza kufika hapa dukani.
Hiyo tutakuja kutangaza baadaye challenge. Leo ndo tumefungua, leo ndo tumeanza. Tutafanya challenge nyingi tu. Humo tunatoa zawadi, kuna yani tutafanya vitu vingi. Huu ni mwanzo wao, watupokee. Watupokee alafu waone sisi tutawapelekea vitu vizuri, ujumbe mzuri, wamama wataandamana, vijana watakuja hapa kuchukua huu mtumba na kuhakikishia. Tutafanya mambo makubwa kwa sababu ni wabunifu.
Mama, natamani kufahamu kitu kimoja. Umepata umaarufu kuelekea huku, unaelekea uzeeni. Kuna namna
Kilembe unaelekea uzeeni.
una uzeeni ya. Uzeeni.
Miaka 65 sio mtoto, ni mzee ndio.
Ya, ni kweli.
Kama nilivyokuambia ni mzee mrembo.
Yeah. Kuna namna yoyote unahisi kwamba ulichelewa au ni wakati wa Mungu ndio sahihi? Maana fursa kila siku zinakuja.
Nitakuwa namkosea Mungu sana mimi kusema nilichelewa.
Yes.
Na hicho kitu sitakaje hata watu waniambie kabisa. Na hata hivyo mimi sijai kujuta. Nasema mbele za Mungu kwamba hiki kitu ningekifanya miaka mingi huko nyuma. Ni wakati ulikuwa haujafika, wakati wa Mungu. Kwa sababu nilikuwa mtundu wa kutosha, kama unavyoona sikuwa mpole huko nyuma, nilikuwa nini mwanaharakati hivi vile nimefanya, lakini sikuweza kufikia hatua hii mpaka Mungu mwenyewe alivyotaka. Nikazaa watoto nikawalea, akatokea mtoto mmoja tu akasema, mama, kuna kitu unacho, twende. Umeona kwamba ni wakati wa Mungu. Sasa nitakapolaumu kwamba kwa nini sikuanza huko nyuma, huko nyuma Koi alikuwa hajazaliwa. Koi ndio kalishika mkono kunipeleka kwenye sanaa. Sasa huko nyuma ningeanza na nani? Umeona eh? Kwa mimi sijai kujutia. Nimeona ni wakati wake Mungu kwamba alisema wewe zaa na zaa zaidi ya wanne, kwa sababu zaidi ya watatu, kwa sababu ili huyo mmoja hapa atokee akupeleke mahali ambapo utazeeka ukiwa wewe. Kwa hiyo sijai kujuta, na nikijuta namkosea Mungu kabisa.
Hapo hapo kwenye swala zima la kuwa maarufu na kupata fursa kila siku, kuna baadhi ya comment zimekuwa zikitokea kwamba Cheka Tu sasa hivi mpo kimya, muonekani matamasha kama mwanzo mlikuwa mna vibe. Shida nini hasa? Kwa sababu wewe ni mama na uko karibu na mwanae ambaye ana launch Cheka Tu.
Jamani, ni juzi tu tulikuwa Dodoma NBC Marathon, tumenyanyua mzigo, watu wameona tulivyotoka, tumepiga show hapa, tumepeana tuzo. Sasa hivi ni kipindi cha uchaguzi, watu wako busy, watu wanasafiri sana, si ndio? Watu wanasafiri sana. Huwezi kuanza kuwavuruga kuwaambia watu Cheka Tu. Cheka Tu ni kubwa, ni giant, limekaa pale, limetuna. Piga ua garagaza. Ukiongea ucheshi Tanzania utamtaja Cheka Tu. Kwa hiyo sisi tukitulia, ni tumetulia na wengine. Umeona kina nani wanafanya show? Basi tumetulia wote, ila kwa sababu sisi ni wakubwa, ndio maana watu wanatuongelea walali. Lakini tumetulia kwa sababu kuna jambo kubwa la nchi likishamalizika tunajipongeza sasa kwa kuchekeshana.
Ndio.
Mama
Sawa mama.
Yamekuishia, unayatafuta.
Tumemaliza kwenye hilo la Chikatuku. Kuna kitu nataka nikuulize kama mzazi. Kuna msanii ambaye ameibuka hivi karibuni, Pipi Jojo, kama umeshamuona, msanii ambaye Chief Godlove anamsaidia kwenye masuala yake ya muziki. Katika stori zake ameshawahi kusema kwamba yeye baba yake alimkataa. Umeona maisha yalikuwa magumu, ndio hivyo amepata msaada kwa sasa hivi. Kitu ambacho watu wanaongea sana ni baada ya kufanikiwa au kupata hiyo nafasi, Pipi Jojo amejibadilisha jina na kusema kwamba yeye kuanzia sasa ni Pipi Jojo Godlove Mwakibete. Kama mzazi
Jana amesema kabisa kwamba kwa sasa baba yake anayemtambua ni Chief Godlove kwa sababu amekuwa akiwa na mama peke yake.
ni Chief Godlove. Kama mzazi wewe, ili kwako una feel vipi?
Mimi niseme naliona sawa. Mnajua kwa nini? Anambariki yule ambaye amemuinua. Hawezi kukataa kabisa yule baba huko wa huko nyuma asiwe babake mzazi. Ataendelea kuwa babake mzazi, lakini mtu kukuzaa ni moja, kukulea nyingine. Unajua mtu usipomlea unataka afe, ulitaka akue, atakuwaje? Hujamleta chakula, hujampeleka hospitali, hujampa nguo, hujamfanyaje? Ndio maana wanakosea sana. Tena niseme wanaume ni wabane moja kwa moja. Wanakosea sana. Unapozaa na binti si lazima umuoe.
Ambao kwamba wanakimbia majukumu.
Mimi nasema si lazima umuoe. Swala la kuoana ni maelewano makubwa. Lakini kama ulishashiriki naye mpaka kiumbe kikazaliwa, shirikiana naye kulea huyo mtoto. Hata kutenga hata kidogo. Wamama tuna huruma. Kama baba anajiambatanisha, huwezi kumwambia hapana, huyu sio babako. Lakini ukapotea kabisa. Hata Chief Godlove wapate watoto.
Ambao wameamua kuwasaidia wao wenyewe.
Kwa sababu huyu binti atakuwa mkubwa na kuna wengine atakao wasaidia wenye masonone. Mimi naona sawa tu.
Basi mama, nashukuru kwa hilo. Tumalize na hili hapa, litakuwa la mwisho. Kuna dansa maarufu wa Mbosso, Queen Frayson, ni bonge la dada maarufu kama bonge la dada, nafikiri umeshapata kumuonaona. Ule uchezaji wake kuna namna umempa mafanikio, mpaka juzi hapa amenunua gari na vitu kama hivyo hapo. Watu wanalalamika sana kuhusu uchezaji wake, anacheza uchi sijui nini. Kama mzazi kwako hili
Hilo la uji alipo. Mimi siyaona. Mbona kila siku namuona?
yeah.
Makundi mengi anacheza tu hivyo. Makundi, yani unajua kwenye hizi dance kila mtu anaamua kutekesa kiungo chake alichoona ni chepesi kimpe chakula.
Kwa namna ambavyo namuingizia,
Mimi naona sawa, alafu sijaona hicho wanachokisema, sijakiona.
ushauri wako endelee kupambana.
Kabisa, yuko vizuri.
Mama Mawigi. Sawa, tajiri ana ratiba nyingi. Sikuchoshe tajiri.
Kwa kweli, asanteni sana.
Asante mama. Haya.